Zaburi 5 ili tukasimame. Zaburi 5 mstari wa kwanza.
Neno la Kristo linasema, E Bwana, uyasikie maneno yangu,
Ndiyo. Sikiliza. E Bwana, uyasikie maneno yangu. Ehe.
ukaangalie kutafakari kwangu, uisikie sauti ya kilio changu, E mfalme wangu na Mungu wangu, kwa maana wewe ndiwe nikuombaye.
Ehe. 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 Ehe.
Bwana, asubuhi utasikia sauti yangu, asubuhi nitakupangia dua yangu na kutazamia, maana huyu Mungu apendezwaye na ubaya.
Ehe. Ehe.
Mtu mwovu hatakaa kwako, wajivunao hawatasimama mbele za macho yako.
Ehe. Ehe.
Unaowachukia wote watendao ubatili, utawaharibu wasemao uongo.
Ehe. Ehe.
Bwana humzira muuaji na mwenye hila, bali mimi Bwana, wingi wa fadhili zako, nitaingia nyumbani mwako na kusujudu kwa kicho, nikielekea hekalu lako takatifu.
Ehe.
Bwana, uniongoze kwa haki yako, kwa sababu yao wanaoniotea.
Ehe. Ehe.
Uisawazishe njia yako mbele ya uso wangu, maana vinywani mwao hamna uaminifu.
Ehe. Ehe.
Mtima wao ni shimo tupu, koo lao ni kaburi wazi, ulimi wao hujipendekeza.
Ehe. Ehe.
Wewe Mungu uwapatilize na waanguke kwa mashauri yao.
Uwafatilize. Ehe. Waanguke kwa mashauri yao, kwa vikao vyao wanayekuwekea usiku na mchana. Leo wataanguka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Waanguke kwa mashauri yao. Nani huyo? Yule anayekuzuilia baraka. Nani yule? Yule shangazi yako anayekuja kukurushia uchawi. Leo wataanguka, wataanguka na mashauri yao, wataanguka na maamuzi yao, wataanguka na mipango yao, wataanguka na kila walichokipanga kibaya kwa ajili yako. Na atakayeenda kukutoa kafara atatangulia. Atakayeenda kupeleka jina lako utolewe kafara atatangulia. Hata kama anaenda kutegesha ajali, hatagongwa yeye, kwa sababu wewe ni masihi wa Bwana, wewe ni masihi wa Bwana. Ifike sehemu maadui zako wafunge kinywa, washone vinywa, kwa sababu masihi ya Bwana anapita. Haleluya, haleluya. Watakulimia mwaka huu, oh, udumbukie, lakini watadumbukia wao, watadumbukia wao, kwa sababu si tutajificha kwenye mwamba, tutajificha kwenye damu ya Yesu. Haleluya. Yaani kama wameandika jina lako, imekula kwao katika jina la Yesu. Kama wanasema mwaka huu ndoa yako itavunjika, ndiye amani itatawala, furaha itatawala, kila kitu kitatawala katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Oh, wamekupangia wakasema hii biashara mwaka huu ndio mwisho. Wataona biashara kubwa kabisa, wataona biashara kubwa, wataona kama ni supermarket, wataona kubwa. Oh, wataona uzima wako. Wamekufungia usiende kazini, watakutana na wewe asubuhi ukikimbia kazini, watakutana na wewe jioni ukikimbia kazini. Oh, naona upenyo katika jina la Yesu. Bwana huu sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Hata kama uko hapa hujafunga ndoa, Bwana huu sehemu yako, mtafunga. Hata kama uko hapa mume wako amesafiri haji nyumbani, anaenda kuja katika jina la Yesu. Chukua sadaka yako, chukua sadaka yako. Oh, Yesu akiwa sehemu yetu, hakuna mtu akiwa juu yetu. Haleluya, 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 haleluya. Oh, chukua sadaka yako.
Shika sadaka yako, inua juu, anza kumwambia Mungu akuvushe kwenye hayo majaribu ulio nayo kupitia hiyo sadaka. Nakumbuka tuna sadaka mbili ya Israel pamoja na sadaka ya kukutoa katika majaribu. Simama kwa miguu yako, Sema, Bwana Yesu, ninakushukuru maana wewe ni mzuri na mimi ninakupenda. Maadui wamejaribu kunisukuma ili nianguke, lakini leo Bwana ananihakikishia kwamba ataniinua tena, kwamba atanitoa kwenye majaribu tena. Baba Mtakatifu, ulisema kwenye kitabu cha Yohana sura ya 16 mstari wa 22, neno lako linasema, ninyi hivi sasa mna huzuni, lakini mimi Yesu nitakuja kuwaona tena na nitawapa furaha, na hiyo furaha wachawi hawawezi kuiondoa, waganga hawawezi kuiondoa, magonjwa hayawezi kuiondoa. Kupitia sadaka hii, Roho Mtakatifu, nimelisikia neno lako na nimeona nguvu lililoko kwenye neno lako. Ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kwa jina la Yesu. Kupitia sadaka hii, ninaomba nisaidie kwa jina la Yesu, kupitia sadaka ya Israeli na kupitia sadaka ya kunitoa kwenye majaribu yote ya kila aina. Saa hii, Roho wa Bwana, ninakuomba, ninakusihi, unifungue kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inua juu hiyo sadaka yako. Baba, ninakushukuru kwa sababu huyu aliyeshika sadaka ya Israel ambaye anatusikiliza kwa njia ya redio na kwa njia ya mtandao, nchi yoyote na bara lolote duniani anapotusikiliza, e Bwana, ameshika sadaka ya Israel kujiunganisha na taifa la Israel na kujiunganisha na baraka la taifa la Israel. Na Bwana pia ameshika sadaka ya kumtoa katika majaribu ya ndoa, katika majaribu kwenye biashara yake, kwenye elimu ya watoto wake, e Bwana wa majeshi, kwenye afya yake Bwana, kwenye mapito yake anayoyapitia usiku na mchana, yeye hana furaha, yeye ndani yake kuna huzuni. Baba, ninakuomba e Bwana, pamoja na majaribu yao, wewe ulisema ya kwamba kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10:13 ya kwamba utamtoa na mlango wa kutokea kwenye hilo jaribu katika jina la Yesu. Hiyo sadaka e Bwana, naachilia nguvu zako, naachilia mamlaka yako kwenye hiyo sadaka e Bwana, maana maombi yao wameyashikilia kupitia sadaka zao wanaotusikiliza kwa njia ya redio e Bwana, ninaomba e Bwana wa majeshi kule Singida ukakubali sadaka yao wanapoituma kwa njia ya simu e Bwana, kwa njia ya M-Pesa kule Iringa ukakubali sadaka zao e Bwana wa majeshi, kule Tanga, Kilimanjaro e Bwana wa majeshi, na kule Kigoma na nchi yoyote Bwana walipo, ukakubali sadaka zao katika jina la Yesu. Wale wafanya biashara wanaotuma sadaka zao e Bwana wa majeshi, hata wale mafundi ambao wanajenga na wameandaa sadaka zao, Baba wabariki, Baba waguse kwenye makazi yao katika jina la Yesu. Roho wa Bwana watembelee kila mahali walipo, kona zote, mahali pote walipo, waguse na watembelee katika jina la Yesu Kristo, amen. Njoo toa sadaka yako, na wewe ambaye unatusikiliza kwa njia ya redio ama kwa njia ya mtandao, unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba hizi zifuatazo. Namba hizi zifuatazo.
Namba ni 0758 0758 366 518, 075.
8 366 518. Namba nyingine ya M-Pesa ni 0767 0767 366 518, 0767 366 518. Wale ambao wana mtandao wa Tigo, unaweza ukatuma kwenye namba za Tigo ni 0655 0655 366 518. Narudia tena 0655 366 518. Na kwa wale wanaenda kutoa sadaka ya Israel, unaweza ukatuma sadaka yako kupitia namba za M-Pesa. Namba ni 0754 0754 366 518, 0754 366 518. Namba hizo ni kwa ajili ya sadaka ya Israel tu, usitume kwenye namba zingine tena tofauti. Ukiwa na sadaka yako ya Israel, namba ni 0754 366 518. Hiyo ni kwa ajili ya sadaka ya Israel. Na hata ukiwa nje ya nchi unataka utume sadaka yako ya Israel, tuma kwenye namba hizo na andika jina la Ellen Lema, Ellen Lema, na sadaka yako kabisa itafika kawaida kwa njia ya Western Union au kwa MoneyGram. Hiyo sadaka ya Israel, na Mungu atakubariki na atakuunganisha na baraka za Israel kama tunavyoendelea kuelimishwa. Barikiwe na Bwana. Niongoze kwa baraka zako, usiponibariki siwezi kwenda, bila nguvu zako siwezi kwenda, kwa mkono wako kweli umenibariki, kwa mkono wako kweli umenibariki. Niongoze kwa baraka zako, usiponibariki siwezi kwenda, bila nguvu zako siwezi kwenda.
Asifiwe. Haleluya. Basi naomba tunyanyue mioyo yetu kwa Bwana, tunyanyue na mikono yetu kwa Bwana ili tuweze kumkabidhi sadaka. Kumbuka hii sadaka imetoka katika kilindi cha moyo wako, moyo unaompenda Bwana, moyo unaomheshimu Bwana. Na moyo kama huo hakika Mungu anauona na anauthamini. Hebu sema.